Naam bosi.
Nimekuita hapa nikupe hii hapa, maana umenifurahisha sana. Umenionyesha gari vizuri. Si unajua mimi nakupendaga wewe ni mchapakazi, una nidhamu.
Ah, yani mbona mimi hapo nishaliona? Yaani mara kibao kabisa mimi naonaga waga unanimezaga mate, alafu wewe unashindwa tu kuniambia. Yaani bosi wewe usio hata yaani mimi mwepesi. Yaani nitakiwa tu uniambie bwana, sikiliza bosi, wala hata usio na mambo mengi kwa sababu mimi hadi watu kule hapo mtaani wananiambiaga kwamba wewe nini unanielewaga, yaani wewe unajua nyewe watu wenye hela nini hamnaga watu wa kuwashona. Yaani mimi nataka nikushone.
Wewe wewe wewe, mbona
Haki ya Mungu nisikilize bosi, nakushona kweli kweli. Kama vipi wewe shuka hata nikakuweke sasa hivi. Yaani wewe mimi naambiwaga na watu kwamba bosi wako anakupenda, mimi najuaga nazingua. Kumbe kweli wewe unanipenda. Shukrani sana bosi.
wanani ndio ulipofikia hapo umekosa adabu, si ndio eh? Eh? Mimi nakwambia nakupenda kwa sababu wewe ni mchapakazi, una nidhamu. Umechoka kazi, si ndio nani?
Ah, kumbe sio kunipenda hii ambayo mimi naisema. Au unasema unanipenda kinidhamu. Da.
Nani una akili wewe? Eh? Wewe una akili wewe? Ndio ulipofikia unamtongoza bosi wako unakosa hadi nidhamu. Alafu unaniambia utaniweka nini mpumbavu mkubwa wewe?
Alafu mimi nilikuwa yaani kwa maanisha nini nitakuwekea mazingira mazuri.
Yaani na nakwambia hivi na namuita mtu sasa hivi, yaani kwanza unatakiwa uondoke sasa hivi.
Ah, usifanye hivyo tajiri bwana.
Hauna kazi. Nimekwambia hivi hauna kazi kuanzia leo. Na siongei tena, si unanijua? Mazoea kidogo tu unavuka mipaka.